Niangalie tu Mungu. Mimi nataka toka mbele yako. Ule mwenye unatafuta usiku na mchana. Mimi navaa ndio utaona atakupatia neno saa hii. Utasikia kama mtetemeko ndani yako. Mungu ataingia kwako na atafanya vitu ndani yako. Nahitaji msikilize Mungu kwa maana ndio anabadilisha. Kweli. Rike basi. Kuna kitu kama nimesema kama mtetemeko inaingia. Unapita mpaka mdamu na ile maisha. Kwa maana Yesu nilimvaa. Anatoka na kufanya kazi kwako. Mke wangu, Mungu anakuja kukuheshimisha. Anakuja. Uangalie mafoto yako, niletee foto yako. Mungu anakuja kuheshimisha. Mungu ananiambia musiku 120, musaa 20 jours, utapata visitation ya Mungu. Mungu atakuja kutembea kwenye bongo huko, mtaongea na Mungu, atatembea kwa siku 120 kuanzia leo. Anaweza kuja kesho wala mpaka siku 120 miezi 4. Na tangu pale kuna kitu atafanya kwako. Kuna kitu atafanya kwako. Na kisha kufanyika ya kile kitu, Mungu anasema atabadilisha majira yako, mawazo yako, sura yako, wewe wote, na utakuwa na muonekano mwingine na unaingia muutukufu. Sema hii ni yangu.
Hii ni yangu. Yesu.
Sema tena hii ni yangu.
Hii ni ya Yesu Bwana.
Sema tena hii ni yangu.
Yesu.
Mtanisaidia nyinyi mtajua kwamba kuna kazi inaendelea.
Yesu.
Tembelewe na Bwana.
Ai.
Rike ndoria basi. Shika mtu mkono.
Ai.
Ripo sana. Kuja kidogo mtoto. Unipulize mwenye mkono wangu ya kulia, unipulize. Puliza. Puliza tena. Usikie hapo, unipulize. Hii kifua hii. Hii kifua. Nimewambia huwezi ingia mtukufu ya pili kabla hujapokea ukombozi. Ndugu, hapa kushika. Hapa. Kama nikiwa mtu mwingine kama pumzi nataka kazi. Utakuwa unachoka na kufa. Ushasikia unasikia vile sama ya moto. Kwa sababu hapa ninaona kitu kinabana. Ni inapigana na pumzi. Ikishuka mu mapafu itafunga mapafu. Niseme kwamba mbele yangu kuna kifo cha ghafla. Ndio maana inapigana na nini? Na pumzi. Lakini kwa maana ya Mungu nimewaambia kwamba Mungu akitafuta kubadilisha sezo ya mtu, majira ya mtu, anamtumia kanani. Ndio maana ameleta. Nitakwambia sitafanya. Uliza tena. Shika mtu mkono ili kwa hatua. Nitasimama kwa Yesu kwa miguu miwili.
Nitakanyaga shida na matatizo.
Shida ya kusemewa tutafanya nini? Alitembea
Yesu juu ya bahari, nami nitashinda kama alivyoshinda. Nikisimama kwa Yesu kwa miguu miwili, nitakanyaga shida na matatizo.
zote No. Sema Bwana Yesu, namwombea huyu ndugu yangu leo, mkomboe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuombea ndugu yako, unashika mikono, anza kuombea, mwombea akombolewe kwa jina la Yesu, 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 mwombea akombolewe kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, sikia, njoo hiyo. Njoo hiyo. Mwambie kombolewe, mwambie kombolewe, mwambie kombolewe, mwambie kombolewe. Msemee maneno, mwambie ndugu yangu kombolewe, mwambie ndugu yangu kombolewa, mwambie ndugu yangu kombolewe. Mwambie kombolewa, mwambie kombolewa, mwambie kombolewa, mwambie ndugu yangu kombolewa, mwambie ndugu yangu kombolewa, mwambie ndugu yangu kombolewa, mwambie ndugu yangu, mwambie ndugu yangu, kombolewa, mwambie ndugu yangu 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 kombolewa kwa jina la Yesu. Mwambie ndugu yangu kombolewa kwa jina la Yesu. Mwambie ndugu yangu kombolewa kwa jina la Yesu. Mimba kombolewa, mimba kombolewa, kombolewa. Pepo shetani toka, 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 achilia hii tumbo, toka, toka, achilia hii tumbo. Lazima uachilie, lazima uachilie, lazima uachilie. Kombolewa, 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 toka, kombolewa. Ambia ndugu yangu kombolewa, sema kwa kombolewa. Ambia Mungu akomboe ndugu yako, ambia Mungu akomboe ndugu yako. Omba kabisa, komboa, komboa, komboa na komboa na kukomboa na kuvua hii na kuvua mauti na kuvua maskini na kuvua magonjwa na kukomboa na kukomboa na kukomboa na kukomboa nyumba yako kwa jina la Yesu. Moja mbili tatu. Wewe kupiga Yesu, wanena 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 wanena, nasema kombolewa, kombolewa, kombolewa.